Shule ya Kapkiamo, kunradhi, mwanafunzi wa shule ya Kapkiamo huko Baringo Kaskazini mwenye umri wa miaka 16 amejitoa uhai baada ya kumuua mwanawe.
Kisa ni mama yake kukataa kumsaidia kulea mwanawe huku akiendelea na masomo. Na huko Kitengela, kijana wa miaka 13 aliokolewa alipotaka kujiua kwa kukosa kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hayo na mengine ni katika Matukio Majimboni.
Wakazi kutoka kijiji cha Kapkiamo kaskazini mwa Baringo waliamkia msiba baada ya mwanafunzi wa shule ya Kapkiamo kujitoa uhai. Lucy Chelimo anadaiwa kutenda kitendo hicho baada ya mamake kudinda kumlea mwanawe ili aendelee na masomo. Aidha, wakazi wamemshutumu mamake mwenda zake kwa msiba uliomfika. Aidha, ni hasara marudufu kwa Charles Chelimo, babake mwenda zake, ambaye inadaiwa alikuwa amelipa karo ya kidato cha kwanza hadi cha nne. Mwili unahifadhiwa katika hifadhi ya Kabarnet. Kutotimia kwa ndoto ya Tyson Muliolo ya kujiunga na kidato cha kwanza ndio chanzo cha kutaka kujitoa uhai kwenye bwawa la Silanga. Alifanya KCPE mwaka jana na kupata alama 385, ila wazazi wake hawana uwezo wa kumlipia karo katika shule aliyoitwa ya Mitamboni, kaunti ya Machakos. Kwa sasa wazazi wake wanaomba wahisani wawasaidie. Tyson alipata ushauri kutoka kwa majirani na kubadili nia yake. Katika kaunti ya Siaya, maafisa polisi wameanzisha uchunguzi kufuatia kutoweka kwa kasisi Jumamosi wiki iliyopita. Inadaiwa kuwa kasisi Charles Odor kutoka kijiji cha Kamolo alitoweka baada ya kuchukuliwa na wanaume wawili waliodai kuwa ni maafisa polisi. Juhudi za mkewe kumtafuta katika kituo cha polisi cha Ndere alikodaiwa kupelekwa hazikufua dafu. Viongozi kutoka kaunti ya Wajir wanalalamikia kiwango cha juu cha madeni ya serikali katika kaunti hiyo. Wanadai kuwa hali hiyo inatokana na kiwango cha juu cha ufisadi na ubadhirifu wa fedha katika kaunti hiyo. Wamemtaka gavana wa Wajir Mohamed Abdi kuwa wazi kuhusiana na madeni na kuhakikisha kuwa wakandarasi wote halali wamelipwa. Fatma Bugu.